Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limefanikiwa kudhibiti ajali zilizokuwa zinatokea milima ya Igawilo, Mlima Nyoka, Mwansekwa na Iwambi baada ya kuanzisha utaratibu wa ukaguzi wa magari na kuruhusu maroli kupita peke yake, ili hali magari madogo na ya abiria nayo yakipita peke yake. Ezekiel Kamanga na undani wa taarifa hiyo.
Kwa hiyo hizo ndio ajali 19 nilizosema kwa kipindi cha miezi 9 zimetokea zikasababisha vifo katika mkoa wa Mbeya.
Ni taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei akielezea mafanikio makubwa waliopata jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya baada ya kuanzisha utaratibu wa kuzuia malori na magari ya abiria kuongozana pindi yanapopita au kutoka katika miteremko mikali, ambapo katika kipindi cha miezi mitatu tu, Juni hadi Agosti mwaka jana, zaidi ya watu 40 walipoteza maisha.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kipindi hiki cha kuanzia mwezi wa 6, wa 7 na ajali moja iliyotoka mwezi wa 9 iliweza kutusababishia kupoteza watu wengi sana. Baada ya kutokea kwa hilo, jeshi la polisi tulikaa chini.
Baada ya kutokea ajali hizo, jeshi la polisi lilikuja na mkakati kukabiliana na ajali hizo.
Tulianza kuona mlima Mwansekwa, lakini tukaona mlima Iwambi, tukaona na mlima Igawilo. Tukaiona Mbeya ilivyokaa, imekaa bondeni, kuna milima inaingia. Kule kwenye milima kuna tatizo. Lakini pia tukagundua barabara zetu nyingi, magari yote makubwa yanayotoka Dar es Salaam kwenda nje ya nchi yanapitia hapa mjini na kwenda. Kwa hiyo tukaona kwamba ajali nyingi zinazotokea kubwa sababisha vifo vya watu wengi na kufeli kwa magari makubwa kugonga magari madogo yanatokea kwenye milima. Tulikuja na mkakati mmoja wa kusema ndani ya milima ile tulikubaliana na askari wa kikosi cha usalama barabarani, badala ya kufanya kazi masaa 12 kama maeneo mengine, sisi tufanye kazi masaa 24.
Na hii ni hatua iliyochukuliwa na jeshi la polisi mkoa wa Mbeya. Nikiwa na kamanda Ulrich Matei katika mlima Iwambi, anaeleza utaratibu unaotumiwa, lakini pia akielezea mafanikio.
Sema kwamba watu 20 walifariki, walipata ajali mwezi wa 6 hapo mbele, kati yao 11 wakiwa wanawake na watu 9 wanaume hapo mbele. Lakini nyinyi wenyewe mmeona pale mbele kuna lori, baada ya kusimamishwa tu jamaa amekwenda kuangalia lori akakuta kule chini. Kwa hiyo ina maana kusinge kuwepo na ile bay, hiyo lori ingekwenda linaendelea linavuja mlimani. Swala la kufeli breki linaweza likatokea hapo mbele na vifo vinakuwa ni vya watu wengi.
Jumanne Mkwama ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya, naye amepata fursa ya kuelezea machache katika utendaji wake.
Kwa sababu kuna wengine wasioelewa wanaona kama ni kero au tunawachelewesha, lakini kawia ufike. Mambo ya haraka haraka wanasema haina baraka. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo basi, na wengine wanaotusikiliza waendelee kuzingatia huu utaratibu wetu, kwa sababu unasaidia hasa kwenye haya magari ya abiria, sababu ukiacha haya mizigo na yanakwenda mbali kama anavyokwambia anakwenda Zambia, hizi gari za mizigo ndo wanajifanya za abiria wanakuwa na haraka haraka hawa, kwa sababu hii njia inatumika kwenda pia airport Songwe hapo. Kuna wengi wanalaumu huu utaratibu pamoja na kuwasaidia kwamba unawachelewesha kwa ajili ya hizo flight zao.
Nao baadhi ya madereva waliokuwepo katika mlima Iwambi, mbali ya kupongeza utaratibu huo, hawakusita kutoa dukuduku zao.
Kuna njia nyingine iko kule ingeboreshwa ili zisikuwe kusimamishwa, mwingine wanapita kule, wengine wanapita huku. Kama ni malori yanapita kule, sisi tunapita huku, au sisi tunapita huku, malori kule.
Kiukweli mzizi wa hili zoezi na tuweze kutoa tatizo linalotokea milimani, kwanza miundombinu ya barabara ndio inayosababisha ajali inatokea, kwa sababu gari kubwa hata mpya saa yote inaweza ikaharibika, lakini miundombinu ya barabara ni mibaya kuliko maelezo. Kukusanya magari yenye mzigo sehemu moja na kuyaruhusu wakati mmoja. Sasa ni lipi jema na ni lipi ambalo ni bovu, huwezi kujua, lakini kwa akili yako wewe utakuwa umekusanya magari yote ambayo ni lenye tatizo, lenye uzuri.
Kwa sisi madereva tunafurahia na kwamba tunasema tunaokoa ajali. Kwa unapata tatizo, unajikuta umepaki gari tofauti, anakuja mwenzako nyuma hana mwelekeo, anajikuta ndo anakuguza breki. Tungependa sisi tuongezewe ile bai kama hizi tulizoongezewa. Bai hizi tulizonazo zinatokoa sisi hasa madereva. Endapo wote tunaharibikiwa na magari. Unapata shida, mtu unapata shida haraka haraka, unapiga hesabu ya kupaki, unasema mbele kuna lebai. Kwa hiyo unajikuta umesogea ukitafuta parking, unaweka gari.
Wafanya biashara na wameibuka katika eneo hilo na kuitumia changamoto hiyo kama fursa kwao.
Mtusaidie watutengenezee choo.
Hata hivyo, Kamanda Ulrich Matei hakusita kutoa pongezi kwa Rais John Magufuli kwa kutoa pesa kwa ajili ya ujenzi wa eneo la maegesho.
Sasa niseme tu mimi nachukua fursa hii pia kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa sababu mwezi wa 7 wakati nahamia hii lebe ilikuwa, lakini Mheshimiwa Rais ametoa hela akasema watengeneze.
Wadau mbalimbali wameiomba serikali kukamilisha haraka ujenzi wa barabara kuu ya Tanzania Mbeya Tunduma ili kuepusha ajali na uchelevu pindi wanapoitumia barabara hiyo inayoelekea nchi za kusini mwa Afrika. Kutoka hapa mlima wa Iwambi jijini Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga.